Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Katika kampeni zinazoendelea hivi sasa zilizoanza Agosti 28 mwaka 2020 na kuhitimishwa Oktoba 28, zipo kali zinazoendelea kutokea kwa wagombea wa urais, ubunge na hata udiwani. Wiki iliyopita tulikuwa na kali tofauti tofauti za wagombea. Natumaini ulitazama na nini kilichojiri, lakini hivi leo Mwananchi Digital imewaletea kali nyingine za wagombea. Tukianza na hii ya Lema kumkaribisha mgombea wa CCM kwenye mkutano wake. Wengi hawakutegemea jambo kama hili kutokea, lakini hebu tazama nini kilichoendelea.
Nimkaribishe wakina mama peoples. Sasa hiki ni kikao cha ndani na ni kikao halali, na mgombea wa Chama cha Mapinduzi Bwana Msofe ambaye ni rafiki kaka yangu amesikia niko hapa na amekuja, na amekuja bila hofu. Amekuja bila hofu kwa sababu anafahamu siasa, sio? Sasa mimi namkaribisha Msofe awaombe kura, alafu aondoke, tuendelee na kikao chetu. Na akitaka kuwaita baadaye awaite waombe kura, kwa sababu hakuna watu wengine tofauti na nyinyi. Mheshimiwa Msofe, ukitaka kujua chama hiki kwa ustaarabu na mimi ndugu yako ni mstaarabu, naomba uombe kura kwenye kikao hiki ambacho nimekialika mimi. Alafu ukimaliza unipishe, mimi naenda kukushughulikia wewe na mgombea ubunge na mgombea urais.
CCM oye! Naitwa Msofe, nimekuja kwenye kikao cha Lema. Hebu sogea ngoja kidogo. Watu wakaniambia nitume mtu, siwezi kutuma mtu, kasema kwa Lema naenda mwenyewe. Kwa hiyo nimekuja mwenyewe kuoneni, kuombeni kura za CCM, msikilizeni Lema na baadaye mnisikilize na mimi, alafu mchague tunaelekea wapi.
Mheshimiwa, karibu sana, na huu ni ustaarabu. Ukisikia mahali popote na kikao cha ndani daraja mbili, hata kwenye mkutano wangu wa hadhara, ukiwa na hiyo ujasiri wa kupanda, njoo upande, nitakupa dakika 15 za kuomba kura, lakini kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha ushindi, gambo washindi.
I can do, I can do.
Lema akamaliza kwa staili hiyo. Gwajima naye akabananishwa kuhusu suala la sukari. Cheki nini kilichojiri.
Kujua kwa nini Tanga sisi huku Dar es Salaam tunanunua sukari shilingi 3,000 na wenzetu Unguja ananunua sukari shilingi 1,500.
Ndio maana nimegombea ubunge ili nikatetee hayo sasa.
Ukatetea vipi?
Nikatetee hayo unayosema, bei unayosema nikakutetee.
Kwani hiyo bei ikaweka nani?
Mimi sio mbunge sasa hivi, unanielewa?
Ngoja, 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 ngoja. Wewe sio mbunge.
Ndio.
Najua sio mbunge.
Ndio.
Unataka kuwa mbunge.
Ili nikatetee hayo unayosema.
Je,
Ili niwe nachukua kwa wananchi, naenda kutetea bungeni.
ngoja ngoja. Hiyo sera kwani imewekwa na nani?
Hiyo sera ya kufanya nini?
Hiyo ya kutuumiza sisi upande mmoja wa muungano na kuwapunguza upande mwingine wa muungano.
Haiwaumizi.
Hatuumizi vipi wakati sukari tunanunua shilingi 3,000 wenzetu 1,500 sukari?
Sikiliza, kwa kawaida wananchi wana mtetezi wao. Mtetezi wa wananchi anaitwa mbunge. Sikiliza kwanza, mbunge huwa anachukua maneno ya wananchi anayapeleka wapi? Bungeni. Unasikia? Haya maneno nayo yasema haya, lazima apatikane mtu wa kuyachukua ayapeleke bungeni. Mtu huyo sasa nataka unichague mimi, alikuwa hayupo wa kuchukua maneno yako.
Ngoja nikwambie. Labda ni kweli kwa upande wako unaweza kusema kitu. Lakini hii shida sio ya jana wala sio ya leo.
Hakuna wa kuchukua maneno yako.
Sio kuchukua, kwa sababu achukua apeleke wapi na CCM ziko madarakani na kutumiza na CCM.
Sio issue ya CCM.
Kwani hii serikali hii Magufuli kwa mwaka ngapi anakuja?
Nisikilize mzee wangu, nisikilize. Mbunge ni mtetezi wa wananchi. Sheria zinapotungwa wananchi wanampa sikiliza kwanza basi.
Sasa mimi nakusikiliza, mimi nakusikiliza.
Mbona mimi nakusikiliza namaliza?
Mimi nakusikiliza.
Sikiliza basi na mimi. Wananchi wanatoa malalamiko yao kwa mbunge. Mbunge anayabeba hayo malalamiko anayapeleka wapi? Bungeni ili akatungiwe sheria. Sasa wewe kama huna mbunge wa kuchukua malalamiko yako, nani atakwenda kutunga sheria? Ndio maana mimi nimekuja kukuomba unipe hiyo nafasi ili hayo nayo yasema niyachukue niyapeleke bungeni. Ndio maana ya mwakilishi.
Haya. Wewe ni mjumbe, wewe unaomba nafasi ya jimbo.
Ndio.
Sukari sisi hatununui kijimbo.
Sheria ni sheria.
Usikize, ngoja ngoja. Usikize kwanza. Wewe unaomba tukuchague kama kijimbo.
Umeelewa? Sukari sio ya jimbo.
Je, unajua kazi ya mbunge?
Sukari eh?
Unajua kazi ya mbunge?
Kazi ya mbunge.
Eh.
Kazi ya mbunge sio kutengeneza pesa tu kule.
Mambo ndo yakawa kama hayo kuhusu Gwajima. Magufuli naye hakuwa nyuma katika kusakata rumba katika mkutano wa Kigoma.
Bandari kwa kahawa, shaba kwa matania, amani kwa wazawa, Kasulu, Kibondo, Uvinza.
Sasa bwana, hebu mtazame mgombea huyu akiomba kura kwa kutumia Biblia.
Nashika Biblia ili niumize nikisema hivi. Nasema ukweli, lakini wananchi mnadanganya. Kuna anayepinga? Nyie mlioketi pale mnapinga? Mliokaa pale mnapinga? Mlioko hapa mnapinga? Ili wananchi wamtii muishi.
Mgombea akaomba kura kwa kutumia Biblia akamaliza. Lakini sasa mgombea wa jimbo la Mbeya Tulia Ackson akachoka na maneno ya walimwengu kuhusu yeye kutokuwa na mume. Unajua nini kilichotokea?
Tunataka kazi, sio maneno. Tunataka tueleze umefanya nini kwetu Nzovwe. Hapa hapa usitueleze habari za maisha binafsi ya naibu spika. Yanakuhusu nini? Yanakuhusu nini? Eti aje hapa atusimamishie sherehe yetu. Unataka kuoe wewe? CCM oye! CCM oye! Yeye ni mume wa mke mmoja na mke wake ndio mie. CCM oye! Haoi mitala na mimi siolewi kwenye mitala.
Mtumishi Gwajima hakuwa nyuma katika kampeni zake. Hebu mtazame.
Kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa sikilizeni waambie. Sikilizeni waambie. Chama cha Mapinduzi mwenyekiti wake ni rais wa nchi. Chama kingine mwenyekiti wao ni binadamu wa kawaida. Unaona tofauti? Chama cha Mapinduzi ndiyo chama tawala. Vyama vingine ni vya kawaida. Kwa hiyo tukiendelea kuchagua vyama vingine tutachelewa sana. Tuchague mbunge wa Chama cha Mapinduzi, diwani wa Chama cha Mapinduzi, na hao watatusaidia kutekeleza na kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Msafiri Mtemelwa akaja na kali yake.
Tatizo ni spika. Spika anaweza kumwita waziri akamwambia Tabora kijengo chuo kikuu, Tabora kijengo kiwanda cha juisi. Hakuna mati na embe nzuri kama Tabora Golibo hizi. Wanyamwezi wanasema, kuna wimbo mmoja wanasema, kuingize masulu mama simba za kala kalala ukawine vyasombikala zaya kukanywa mano. Yaani tuingize sululu simba mshamaa. Upele umempata mkunaji.